Mwenyekiti wa Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF Dr. Reginald Mengi ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati ujumbe wa TPSF ulipokutana na ujumbe wa serikali ya jimbo la Alabama la nchini Marekani uliongozwa na waziri wa biashara wa jimbo hilo Bwana Greg Canfield.
Tanzania has been known, and I believe it will continue to be known as an island of peace. My personal belief, my personal prayer is that we shall remain peaceful before, during, and after elections. So I don't want you guys fly out saying that Tanzania is in turmoil, they've got this problem, that problem. Even in terms of what is happening today, Tanzania is very, very peaceful compared to other African countries.
Upande wake, waziri wa biashara wa jimbo la Alabama Craig Canfield amesema ujumbe wake upo nchini kutafuta fursa za uwekezaji kwa ajili ya wafanyabiashara wake na kusisitiza kuwa mazingira mazuri ya kisiasa, urahisi wa kuwekeza na uwepo wa miundombinu ya msingi ni miongoni mwa mambo yatakayowavutia wawekezaji wa Alabama kuwekeza kwa ubia hapa nchini.
You have to have a political environment that is welcoming of business, that is whose tax rates are competitive and reasonable, whose regulatory environment is balanced, and who offer the type of assistance to help business settle in your area, as well as providing opportunities for accessing a very important resource, which is the workforce. And so we do all of that and pay particular attention to that as a key component of our strategy in Alabama. And so we are very proud of the fact that we are consistently recognized as one of the top 5 places for states for doing business.
Akiutoa mashaka ujumbe huo kuhusu mazingira ya uwekezaji hapa nchini, mkurugenzi mkuu wa TPSF Bwana Godfrey Simbeye amesema serikali ya Tanzania imechukua hatua madhubuti kuboresha mazingira ya uwekezaji na kusisitiza kuwa msisitizo huo upo pia katika katiba mpya ijayo.
Something that we are just about to have a new constitution of this country. And the issue of business environment, conducive business environment, is within the new constitution. So we are very serious, and just tell them, the American investor, that we are doing something on that angle. And if that was the reason that they didn't want to come to Tanzania, we are addressing those issues, including corruption, bureaucracy, and all this. So we're there, we're there.
Wakati wa mkutano huo uliowashirikisha wadau mbalimbali wa taasisi ya sekta binafsi na baadhi ya viongozi wa taasisi za serikali, kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania Bi Devota Mdachi aliuelezea ujumbe huo kuhusu vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo hapa nchini.